Wokovu ukushape. If salvations can never shape you, there are nothing can shape you again. Kama wokovu haukubadilishi, hakuna kitakachokuja kukubadilisha. Sio mwanadamu, wala sio mhubiri kwenye TV, wala sio wa chochote. Neno la Mungu likubadilishe kwa jina la Yesu. Nasema tena, neno la Mungu likubadilishe kwa jina la Yesu. Unapoyasikia haya maneno uyafanyie kazi, utafanikiwa kijana wangu. Hakuna namna utakapofanikiwa isipokuwa ukubali neno la Mungu likushape na kila level. Na ndio maana Mungu anaturuhusu sisi tukosee ili kutupima ubinadamu wetu. Ndio maana Mungu anaturuhusu sisi tuaibike ili kutupima. We are also a human. Kuna namna unaweza ukajihisi wewe ni malaika. Mungu anakuruhusu ukosee. Mungu anakuruhusu udondoke. Mungu anakuruhusu, na pamoja ya kwamba ndio maana Mungu anaweza kukulinda usirogwe, ila akashindwa kukulinda usidanganye. Kwa nini? Ni kwa sababu amekuruhusu ili ujigundue kwamba you are still a human and you need to be modified. Inatakiwa mtu ujitengeneze kwa sababu bado ni mwanadamu. Usije ukajiona kwamba mimi hapa nilipo ni, na ndio maana kauli za wasiookoka unavyowachukulia inapima na wewe ni nani. Ndio maana hata kama una mtu ambaye hajaokoka usimchukulie kana kwamba hafai, usimchukulie kama ni lidude fulani fulani. No, linafaa, isipokuwa kwa wakati huu unamuona tu hajakaa sawa, ila wewe lazima neno la Mungu likukamilishe na ujiandae ya kwamba ipo siku mimi nitaenda kujibu kule mbinguni. Hebu sema amen. Hebu sema amen.